Mabasi TABOA kanda ya Ziwa kimeiomba serikali kuweka utaratibu maalumu wa mawakala wa kukatisha tiketi kuwa chini yao, kwa kuwa kundi hilo limekuwa likichukua fedha nyingi kutoka kwenye bei halisi ya tiketi, hali inayosababisha kupoteza mapato. Wakizungumza kwenye kikao kilichowakutanisha pamoja na TABOA na mawakala wa usafirishaji mkoa wa Mwanza, viongozi wa chama hicho wamebainisha kupewa pesa kidogo na mawakala tofauti na uhalisia wa nauli zinazoandikwa kwenye risiti ambazo ndizo zinakatwa kodi inayojumuisha fedha zilizochukuliwa na kundi hilo.
Binafsi naweza nikasema ndani ya wito wako kuna ujumbe maalum unaolenga kuongeza tija ya kimapato na ufanisi hasa wa hivi vyanzo au maboresho ya kifursa na kiuchumi kama stendi zilizojengwa katika mkoa wa Mwanza. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna jambo moja ninapenda niliseme tu kwa bayana kwamba tunaratibu haya mambo vizuri sana na uongozi labda wa wilaya, manispaa. Tunapokuwa tukiratibu haya mambo tunakuwa na picha pacha mbili tu, kwamba wao wapate na sisi tupate. Tunapoenda kutengeneza mifumo ambayo ndio serikali inaelekeza, wenzetu wanatuacha njiani na wanatuweka katika matatizo makubwa.
Ombi letu sasa sisi tumekuwa tunakutana na changamoto nyingi, hasa taasisi yetu ya Jeshi la Polisi LATRA, na wao ni kikwazo sana. Mtu akisema mwingine anatokea Nyamhongolo, akikutwa akija afisa wa LATRA ameamka vibaya siku hiyo, anamwambia timetable yako inasema unatokea wapi, atampiga faini 250,000, ataleta gari tena Nyamhongolo kesho yake. Ni kwamba mimi wana usemi mmoja, serikali kwenye mambo mengine inajikwamisha yenyewe kulingana na mazingira iliyoyaweka.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla ameagiza wahusika kufuatilia urahisishaji wa utoaji huduma za mabasi mkoani Mwanza, ikiwa ni pamoja na kuangalia utaratibu mzuri wa mabasi yanayokwenda mikoani.
Watendaji wa serikali bado tuna nadharia kwamba sisi tunajua kila kitu. Sisi ndio tulioshika kanuni, ndio tulioshika hii stendi. Stendi bila mabasi, stendi. Hapa kuna basi la serikali. Yaani tuseme tu kuna basi hapa. Bora Dar es Salaam kuna yale mabasi ya serikali hapo mwendo kasi, au sio? Hapa kuna gari iliyoandikwa STG linakuja kubeba watu. Si la watu binafsi. Lakini lazima na watu binafsi tuwatengenezee mazingira mazuri na wenyewe waenjoy, wafanye biashara wakati ikitoa huduma na wananchi wetu wapate huduma. Ndio kosa tunalolikosea sana. Tunashikilia sheria, tunashikilia kanuni, tunakosa pia kuelewa kwamba sisi tunatakiwa kuwa kinara wa kutengeneza mazingira mazuri ya sekta binafsi kufanya vizuri.
Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Ilemela Kiomoni Kibamba pamoja na mbunge wa jimbo hilo Angelina Mabula wamekiomba chama hicho kukaa pamoja kuzungumza changamoto hizo na kufikia makubaliano.
Kabisa, yani mkuu wa mkoa akinipa kibali tubaki tuyajenge. Na mimi nikwambieni ndugu zangu, win-win situation ndio utaratibu. Tutaunda kamati ya watu 6. Watatu watatoka kwangu, watatu watatoka kwenu, na mwenyekiti atakuwa wa kwenu. Ili sasa nyiko pamoja mkakae, mjifungie. Haya yote mliomwambia mkuu wa mkoa myaratibu wenyewe, mtuletee solutions, mje tukae sasa pamoja. Mkitaka vyumba, mimi mkitaka hata ile hosteli mimi nitawapeni. Kwani kuna shida? Si cha msingi mapato yanaingia. Jamani, lakini si nishaomba zamani.
Kwa mimi ningeomba na kushauri uamuzi mzuri kwa ajili ya kuweza kutumia vizuri rasilimali hii iliyowekwa hapa, nadhani tutaufikia vizuri ili tuweze kuona matunda ya awamu ya sita katika kuhudumia Kwenye sekta ya usafirishaji, lakini pia ajira zimeongezeka na mapato kama walivyosema, japokuwa bado hayajafikiwa yale malengo. Lakini nina imani kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa uongozi wako na mkuu wetu wa wilaya, na tumepata pia mkurugenzi bingwa kabisa na dasi wetu, tuna imani timu hii itakwenda kufanya kazi nzuri.
ST Bongo, nyumbani kwanza.